Kuna vitu vingine sio lazima kumwomba Mungu. Unapokuwa kwenye kupambania ndoto zako, Mungu amekwisha kukupa kibali, amekuruhusu. Unatakiwa kutoka ndani, kujifunga ujasiri na kukanyaga hatua ya kwanza na ya pili. Hatua zingine Mungu ataziback up. Hatua zingine Mungu atakupa acceleration, ataongeza spidi mpaka utafanikiwa. Ni kama hivi, mimi waga nawaambia watu, kwa mfano mtu hajapata mwenzi, hajapata mke wala mume, hajaolewa, alafu anakwambia namuomba Bwana alete aliye wa kwangu. Kuna wakati mwingine ambapo Bwana amekwisha kupa tayari, wewe ndio nakwama kumwambia, unaogopa asikutukane, unamwambia asikutolee out. Unaogopa nini akikukataa? Kwani wewe ni wa kwanza kukataliwa? Mwambie akikataa akatae, lakini mwambie ninakutaka, nataka uwe mke wangu, nataka uwe mume wangu. Hakuna mipaka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa ninataka kusema ni hivi, mtu unapokuwa na njaa, kwa nini hatukai tukapiga magoti kumwomba Mungu? Na hela iko mfukoni na gengeni unapaona ama hotelini unapaona chakula kiko tayari. Kwa nini usikae ukamwambia Mungu hivi nile au nisile? Hiyo itakuwa sio imani. Hata Mungu mwenyewe atakushangaa sana. Amekwisha kuweka chakula, nunua kula. Amekwisha kuweka chakula kama kipo nyumbani, pika ule. Uweze ukakaa nyumbani unamwambia Mungu, hivi Mungu leo nile ugali au nile wali? Kama chakula kipo, unga upo, ama mchele upo, ama ndizi zipo, na chochote ambacho unajisikia kula, kula. Bwana amekwisha kuruhusu kufanya hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama umebanwa na haja ndogo, unaweza ukakaa unapiga magoti unamwambia hivi Mungu, niende kutoa haja ndogo, niende toilet. Itakuwa ni utani na imani. Hiyo ni utani na imani. Sasa kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Mungu unamwomba anakaa kimya. Anakaa kimya kwa sababu anajua kwamba nafasi ya kukupa kufanya unayo. Kwa hiyo fanya kila ambacho unatakiwa kukifanya siku ya leo. Acha kukaa tunalia, tukae eti tunatoa makamasi na machozi, unamwomba Mungu, hivi Mungu, hivi Mungu nifanye hiki au nisifanye? Uwezo amekupa, amani ya Kristo iko ndani yako, isipokuwa utende ambacho hakivunji sheria za nchi, kitu ambacho hakivunji sheria ya Mungu. Mungu amekupa kibali, simama uzipambanie ndoto zako. Bwana Yesu Kristo.